Kupitia 0683 80 29 66. By the way, I'm so excited. Siku ya kwanza ya wiki, a beautiful Monday.
Yeah. Beautiful Monday.
Hope you are doing well too.
Beautiful Monday, we have DJ Mickey North on this one.
Karibu. Oh my God, DJ Mickey.
You know what time it is, huh? Yes, sir, DJ Mickey North. And leo tuko naye.
So excited.
So yes, so baadaye kwenye session ya turn up tutakuwa na DJ Mickey North, lakini pia baadaye kwenye cross party atakuwa pia DJ Mickey North.
Can't wait for him, man. Oh my God. Tuna ua.
So make sure una stick around hapo hapo, na sababu ya kuichagua hii ngoma ya Selena Gomez, Rema Calm Down, ambayo ni ngoma inayosemekana imemrudisha tena upya kabisa Selena Gomez, you know? Yeah, nakumbuka kwenye ile pic ambayo alitakiwa kuwepo. Actually Selena alisema kabisa kuhusiana na hii ngoma, alisema kabisa mimi nashukuru kwa sababu pia ni ngoma ambayo hivyo yani imenirudisha.
Yeah. Imemrudisha sana yani.
So sio kitu tena cha kwanza kuna ni leo.
Yeah. Ni kawaida yani, by the way, sasa hivi Konibeli kwamba sisi wa Afrika ndio tunaishape dunia.
Yes.
Kinachomiss kwa Waafrika ni ile unity tu. Bosi, Walatini wana unit, Waisraeli Jewish wale wana unit, Wahindi wana unit.
Kabisa kabisa.
Hata hapa Tanzania watu wenye jamii ya Kihindi you can see them wanapokaa, they have unity, wanakosali they have unity.
Wana unity.
Ndio maana vitu vyao vinaenda. Lakini sisi wa Afrika tungekuwa na unit, vitu vyetu sisi ni super dope. Yani sisi ndo ma creative designer wa hii dunia.
Kabisa. Kabisa. So kitu ambacho pia kimeniumiza sana siku ya leo, unajua Selena Gomez ni bilionea mpya kabisa ya?
Oh my God.
Yes, na huyu dada ategemei mziki tu mpeleke mjini, you know? Yeah, so kwa siku ya leo ukiachana na ile habari ambayo yeye kuwa bilionea mpya by the way, so yeye anaweza kaungana na Taylor Swift sasa hivi wanakaa gari moja. Wote ni kasogea sana big time man.
Kasogea kwenye hood ya mabilionea.
Mabilionea. Alafu pia ni manzi ambaye ukiangalia kwenye Instagram yake ni manzi ambaye ana followers wa kutosha. Cha kwanza yani.
Oya, anaye power.
Ana hiyo power. So kwa siku ya leo Selena Gomez, kuna story ambayo imetrend ambayo ilikuwa ikimuonyesha, imemquote Selena Gomez kwamba alikuwa anazungumzia yeye kutoweza kuwa na mtoto kwa sababu na ile complication ambazo amezipitia za kiafya and all that. Kuna kipindi ilikuwa ni back in 2018, Selena Gomez alikuwa na complications kwenye baadhi ya viungo vyake vya mwili na kusema kwamba kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya kutokana na hizo mambo, yani za kuna muda akikaa tu anaona mkono labda hauwezi uka function kama hivi, yani kama achana ile ya Celine Dion, achana ile. Kuna ile inatokea kama huwezi ukamove, yani kama unapata, unajua ile unapata kama
Paralyze hivi au na wanasema ganzi.
ukikaa muda mrefu ganzi, you know? Yeah, so ilikuwa ni back in 2018. Baadaye tena kuna rafiki yake akamsaidia kumtolea figo, you know? So Selena Gomez kidogo amepata complications za kiafya, but right now yuko vizuri kabisa. Lakini kuna kipindi hapo ilikuwa ni back in 2021, rafiki yake alikuja juu baada ya Selena Gomez kuanza kutumia liquor, vinywaji vikali sana, you know?
Ndio. Pombe kali.
Yes. So rafiki yake akasema, yo, mimi mbona kama nimekupa na nili yangu bure kabisa, yani nimekupa kwa sababu ya
Yani so Selena Gomez alikuwa na shida ya figo au you're talking about Celine Dion?
sio Celine Dion tena. Huyo Selena Gomez. Selena Gomez unajua alikuwa na tatizo la figo, akapewa figo na rafiki yake.
I didn't know.
You didn't know? Rafiki yake alimpa figo mwanangu.
Yeah.
Rafiki yake kabisa.
Oh my God.
Alikuwa na tatizo ya figo, rafiki yake akampa figo. So kuna kipindi ambacho rafiki yake akalalamika mtandaoni.
Kwamba nimekupa figo yangu afu nainywea pombe kali.
Lakini unakunywa pombe kali ambayo inakuwa inazidi kukuaffect, you know?
Hata kama ni wewe Konibeli kweli umenipa mimi figo yako au sio bwana? Alafu mimi naendelea kupiga vilika tu, napiga pombe kali. Sasa bora ungebaki na figo yako.
Alafu sasa huwezi amini. Selena wakati alikuwa humu alikuwa na marafiki wengi. Miongoni mwa marafiki zake, mmoja alikuwa anaitwa Demi Lovato, kama unamjua. Manzi alikuwa anajua sana. Kuna kipindi alikuwa anavuta ana ile skendo ya kubwia sana unga. You remember mpaka akaenda kwenye you know, huyu alikataa kumpa Selena Gomez figo.
Mahela yanawachanganya. Oh.
Akasema, mimi siwezi. Yani mimi kwa nilivyo sasa hivi I can't. So rafiki yake mwingine ndo akamtolea figo.
Sema Mungu fundi sana, akupi kila kitu.
Yeah, man.
Anakupa utajiri kidogo pale, afu anakupa na kaugonjwa kafigo hapo na balance kidogo.
Na marafiki.
Yani ni kwa utaratibu tu hivi, yani ambako yani upewi vyote.
Kagonjwa kafigo.
Yani kama vile mtu anaweza ana sura mbaya afu anapewa haga na nini, vitu kama hivyo yani.
Upewe vyote. Kama Celine Dion. Kama Celine Dion kabisa.
Yani huwezi kuwa na vitu vyote. Yani kuna vitu tu ambavyo sometimes una miss ili dunia iende sawa.
Kabisa.
By the way, big shout out kwa Selena Gomez, ameendelea kumake mkwanja. Imagine kaingia kwenye billionaire hood. Guys, tukizungumzia billionaire, bilioni ya Kimarekani, it's not less than trilioni 2 za kibongo bongo. Kwa hiyo ni mkwanja mrefu sana kwa Sister Du, binti mdogo.
Tena mdogo.
Hayo manamba zake huko mjini YouTube sio ya kutosha kabisa.
Yaani mdogo kabisa.
Anagonga mabii nini. Kwa Mfano hii nyimbo ya Selena Gomez akiwa ameshirikishwa kama remix na Rema. Hii track ina watazamaji milioni 900 unaambiwa huko wanaelekea sio milioni bilioni 1.
You see?
Lakini by the way nimesikiza alichokiimba Selena Gomez kwenye hii ngoma. Selena bwana, je, Selena bwana, hivi kweli Zuchu anamshinda talent kweli? Zuchu kweli, Zuchu yani Zuchu kweli anapojua kuimba na Selena Gomez.
We bwana, hapana, hebu usifanye hivyo bwana.
Unajua huyu Selena Gomez sio kwamba msanii mkali sana, ni management ndio inamsaidia na nini, watu wako serious maproper.
Hapana.
Kwa sababu imagine huyu Selena Gomez mwanangu anaingiza mkwanja kwenye beli kupitia tu acting, umeshanielewa bwana. Huyu anaingiza milioni 26 US dollar katika kuigiza tu. Hiyo hatuongelei mziki. Ukija kwenye startup hiyo anaingiza milioni 34. Twende huku music na tour ndo anaingiza milioni 85. Hivi Zuchu akiwa branded vizuri kweli apigi huu mkwanja?
Hapana bwana, tunaangalia no, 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 no. Hapo ukimfananisha Selena Gomez na no, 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 no.
Kwani ile kusema ukweli kabisa, kwa mfano hata kadi yani ile ukweli kabisa ule kati ya Fid Q na Kanye West nani rapa mkali?
Usimfananishe Selena, wewe huwezi ukamfananisha Kanye West na Fid Q. Ndio nakwambiaje, wote ni wakali.
Ndio maana nikasemaje, unajua ngoja nikwambie, hizo ni branding tu kwa sababu mtu ka brand, ila kweli ile Fid Q mavesi yake mamichano na nini mwana FA.
Kuna watu wengine hawawezi wakafananishwa, Oji. Ah bana, ah ah.
Unajua Jay-Z hivi Jay-Z anaimba nini kwani kuna Fid Q, Farid Kubanda.
Kia. Ah ah. Hapana bwana.
Ma content ya Nash MC kweli?
Hapana.
Tuwe serious guys.
Hapana, hapana.
Mimi nakwambiaje, Zuchu na Selena Gomez.
Huwezi ukasikia?
Ngoja nikwambie kidogo. Zuchu na Selena Gomez. Yaani kama Diamond ataacha kumbania Zuchu, Selena Gomez hawezi kuingia kwa Zuchu, mimi nakwambia.
Ah.
We, mimi nimejikuta asubuhi naimba eti nani anaweza kulicheza Sagalumba. Naimba mwenyewe tulipo ghetto naimba hiyo nyimbo. Mara niko sukari na sasa piga mahesabu yale mavoko ya masukari afu niletee Selena Gomez.
Sema Oji, unasikia unachokiongea vizuri? Kwa sababu mimi mpaka nimekukalia kimya, yaani uongee.
Sina headphone sema sasa.
Yaani unasikia ambacho yaani unasikia ambacho nakizungumza kwa sababu aki make sense kabisa yani.
Au nivae headphone nijisikie ninachozungumza.
Huwezi ukafananisha watu wawili ambao, listen, I know, but huwezi ukafananisha watu wawili ambao kila mtu anafanya mziki wake ambao it's very different kwa kwanza.
I'm entitled of my own opinion. Sisi tunaongelea music in general, yale mavoko ya Zuchu anapopanda kwenye ma high note.
Hapana, usiseme mavoko. Huyu Selena Gomez wa muda mrefu tayari ana expose, sikia.
Kwanza huyu anaandikiwa, Zuchu anaandika mwenyewe.
Hata kama anaandikiwa tayari ni Selena Gomez.
Yaani unajua Zuchu mwanangu mtaani huko.
Ah bana, usifananishe Zuchu na Selena Gomez bana.
Yaani ile kusema ukweli kabisa.
Hapo unakuwa ah ah.
Watu wadogo wanaimba mwanangu si sukari nini, watoto wadogo.
Ushasema watoto wadogo, sisi wenyewe tumeangalia movie nyingi za Selena Gomez mpaka tunacheza na kuimba movie zake. Wao wanasema hivyo kwa sababu gani huko TZ?
Ndio maana mimi nasemaje, kwa sababu tu yani huyu basi tu hatujaamua tu, yani tumeamua Tanzania kweli wembelu wembelu tunampeleka sisi kimataifa. Lifejitu unaambiwa.
Nani la kimataifa?
Zuchu.
Wasanii wengi sana wa Afrika ni wakali kuliko hata kuna baadhi ya wasanii wa Marekani. Labda nikwambie, kwa mfano kama Ayra Starr ni msanii mkali sana kuliko hata baadhi ya wasanii wa Marekani.
Afu unajua Zuchu Ayra Starr. Afu aya Ayra Starr. Okay, Ayra Starr. When it comes to talent wise, kati ya Ayra Starr talent wise au huyu aliyepiga Essence, who is the Tems, kati ya Tems au na huyo Ayra Starr, who is talented kati ya Zuchu comparing to those two?
Tems. Guys.
Ah no, wewe DJ Mickey, eti kusema ukweli, tuache kwamba Mautanzania maunini, yani kwenye talent.
Twende. Afadhali.